Viongozi mbalimbali wakiendelea kuhamasisha jamii kuhusiana na manufaa ya elimu kwa wote. Mkewe Rais Bi Rachel Ruto amewaomba viongozi wa Kajiado na pia kote nchini kuchangia iwezekanavyo kuhakikisha vijana na pia wasichana wamepata elimu inayofaa, hii ikiwa njia mojawapo ya kuleta usawa katika jamii.
Mimi ningependa kuomba viongozi wetu wa Kajiado, wacha tuhakikishe kwamba watoto wetu wa Kajiado, na tunasema watoto wa Kenya, wameweza kusoma. I can tell you without any doubt that education is the equalizer. Na kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Kofi Annan. I want to quote what he said. Alisema kwamba education is the great equalizer of our time. It gives hope to the hopeless and creates chances for those without.
Bi Rachel ameweka bayana kuwa wajibu wa viongozi na pia wazazi ni kuchangia katika kukomesha visa vya ukeketaji, mimba za mapema na pia ndoa za mapema, na pia kuangazia jinsi ya kuwapa masomo wana wao.
Najua wakati mwingine tuko na changamoto mambo ya watoto wetu kuolewa mapema, issues of early marriage. Let's not get into that space anymore. Na pia najua kwamba tuko na changamoto wakati mwingine issues of FGM, hiyo mambo ambayo inafanyika katika communities zetu, na sio tu Kajiado, hata kwetu kule Uasin Gishu tunaona, najua inafanyika sehemu nyingine, haswa watoto wetu wasichana. Wacha tuwasukume ili aweze kupata masomo na Mungu amsaidie aende katika college ama aende katika chuo kikuu na aweze kupata kazi.
Na mimi naomba taasisi zote katika taifa letu la Kenya tusimame na rais na tumuunge mkono rais ili sisi tukaweze kuangamiza maneno ya SGBV katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niseme ya kwamba judiciary lazima isimame kupigana na vita hivi.
Aidha, wanaopinga masomo kwa vijana wakisema kuwa hakuna ajira katika sekta mbalimbali, imebainika kuwa serikali imewekeza mikakati hitajika ya kuwafaidi vijana na ajira baada ya masomo, ikiwemo mipango ya nyumba za bei nafuu, ajira za mitandaoni, huku pia rai ikitolewa kwa wananchi kutumia ujuzi wao wa kawaida kuzalisha chakula na pia kazi zingine wanaoweza kuzifanya.
Rais wetu pamoja na serikali yake wanafanya juhudi na wanafanya jambo lote kuhakikisha kwamba kuna kazi katika nchi yetu ya Kenya na haswa kwa watoto wetu. Umesikia mambo ya housing ambaye inapatia watoto wetu kazi na mambo kama haya. Pengine hamkusoma ile ya kwenda darasani kwenda kuambiwa A B C D, lakini mtu ambaye anatengeneza kitu ambaye ni mzuri hivi, huyo ni mtu ambaye ako na talent. Maana I don't think Mheshimiwa Lea na Mheshimiwa Kanchory hawa mama wako na technology yet ama design ambaye inawaongoza kufanya hii. Si ni kweli? Ni kichwa yako, ni akili yako.